Toka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Yes, bwana, mambo vipi? Najua uko freshi na ulikuwa unasubiri sana kwa hamu sana hii exclusive interview, kufahamu mengi sana ya kimichezo. Unajua michezo inaambatana na masuala ya kisheria pia. Mpira ni fair play, wanasema play fair be positive, lakini kuna masuala mengine mengi ambayo yanahusisha pia sheria pale ambapo pengine kuna mambo ambayo yameenda tofauti, ukiukwaji wa taratibu na mambo kama hayo. Sasa mimi leo nimetembea, niko kwa rafiki yangu Maduhu. Huyu ni wakili mkubwa kabisa, mbobevu katika masuala ya kisheria, lakini yeye pia ni mmoja ya watu makini sana katika tasnia ya michezo. Amekuwa akichambua pia masuala ya kimichezo. So nimefika hapa kuweza kuzungumza naye machache sana, hasa kwa kile ambacho tumekishuhudia jana kwenye lile kongamano ambalo lilifanyika juzi pale pale Doha, Qatar, ambako Engineer Hersi Said kama mwenyekiti wa ACA alialikwa pia akachangia baadhi ya mada ambazo zilikuwa mezani pale, lakini kubwa zaidi ni pamoja na kuzungumzia maendeleo ya soka hapa kwa nchi yetu ya Tanzania, akigusa pia Simba Sports Club, lakini pia kwa upande wa Yanga na mambo kama hayo. Lakini kwa Simba imekuwa gumzo kwa sababu ya ile kitu aliyoitamka pale, poor governance, na ile clip ya video ambayo ilienda kule. Sasa watu wengi wanazungumza mengi, nimepata dodoso na taarifa nyingi kwamba Simba wamechukizwa, wanaenda beyond kuhusisha masuala ya defamation, kuchafuliwa na mambo kama hayo. Sasa mimi nataka tupige mastori hapa na rafiki yangu Maduhu hapa, machache kidogo tuweze kufahamu katika masuala ya kisheria hilo linaingia, lakini je, alichokifanya Engineer Hersi Said ni sawa mbele ya rais mkubwa kama Gianni Infantino, kina Arsene Wenger, kina Di Matteo na wengine walioko pale? Masuala ya kimichezo najua unafuatilia. Nimeona mjadala ni mkubwa sana unaendelea. Engineer Hersi Said ni rais wa klabu wa Yanga, lakini pia ni rais wa vilabu barani Afrika. Alipata mwaliko pale Doha, Qatar, na alienda kuwasilisha hoja ambayo ilikuwa inaitwa, mada yake ilikuwa inaitwa Key Elements of Football Successful Transformation. Akaja akatupia kale ka clip ka Simba, poor governance na mambo kama hayo, lakini economic stability kwa upande wa klabu yao na mambo kama hayo. Mengi yalizungumzwa, lakini kipande cha Simba kimetrend sana. Kwa nini?
Ya, mimi nafikiri cha kwanza kwa nini kime trending kwa sababu ni kwamba Engineer Hersi ni kiongozi wa klabu hapa nchini. Ni mwenyekiti wa au rais wa Young Africans, si ndio? Lakini Engineer Hersi ni muda huo ni kiongozi wa umoja wa vilabu katika shirikisho la mpira wa miguu CAF ngazi ya Afrika. Lakini muda huo Engineer Hersi akatumia jukwaa la kofia yake ya uongozi wa umoja wa klabu za michezo Afrika kuipiga dongo au kuizodoa au kuibagaza Simba Sports Club. Kwanza mimi naomba ku declare this kwamba mimi ni mwana Simba.
Wewe una declare wewe ni mwana
Mimi na declare kwamba ni mwana Simba, na sio mwana Simba tu kwa maana ya mshabiki wa Oya, ni mwanachama na kadi.
na kadi unayo?
Kadi.
Nionyeshe au umeacha nyumbani?
Nataka nyumbani kadi kaka, sitembeki na kadi.
Kadi unayo?
Kadi, mimi ni mwanachama wa Simba halali kabisa.
Ehe.
Na kwa hiyo nitakayozungumza hapa sitazungumza kama mshabiki wa Oya. Nitazungumza ni masuala ambayo mengi ni ya kisheria, kwa hiyo ni ya kitaalamu sana. Kwa hiyo ukiwa Oya huwezi kuyaelewa. Nitazungumza kama wakili. Kwa hiyo kama nitakwaza mashabiki wa Simba kwa kuzungumza ukweli, pia nitaomba msamaha. Kwa hiyo sasa David, ni kwamba Engineer Hersi kama nilivyosema ni kiongozi wa klabu hapa nchini. Moja ya klabu hizi mbili kubwa. Simba na Yanga ni watani wa jadi, si ndio? Rais wake ambaye ni Engineer Hersi ameenda Qatar Doha kwa kofia ya wenyekiti wa umoja wa vilabu vya michezo Afrika, na akapata jukwaa la kuhutubia mbele ya rais wa FIFA na rais wa CAF na mameneja wa zamani wa klabu za Arsenal na wengine kama hivyo, sio?
Yes.
Sasa katika hotuba yake kulikuwa na kipengele cha changamoto ambazo zinavikumba vilabu barani Afrika. Na engineer moja kwa moja akaenda kwenye mifano ya, akaitilia mfano Simba kwamba ina changamoto ya governance na mambo mengine, na katika ile hotuba yake alikuwa nafikiri na kama PowerPoint fulani hivi, akaplay video cha mashabiki wa Simba wanalalamika na nini kama sehemu ya ushahidi kwamba Simba pako salama sana.
Nimeona video imeibua mjadala mkali sana mitandaoni. Nimeona reaction ya viongozi wa Simba, nimeona reaction ya mashabiki wa Simba. Lakini nafikiri mimi binafsi kuniuliza kama wakili ni kwamba alichoongea Engineer Hersi sio uongo. Inaweza kana ukweli kwamba hamna anayekataa kwamba Simba hata Yanga kwa changamoto zake za kiuongozi. Kwa mfano Yanga bado hajakamilisha mchakato wa mabadiliko, si ndio?
Ya bado.
Hiyo ni changamoto. Lakini engineer hakutaka kuizungumza moja kwa moja akaenda kwa watani zake Simba. Sasa hoja inakuja ni kwamba kwa nini engineer ametumia jukwaa la CAF kama mwenyekiti wa vilabu Afrika kutoa changamoto za mipira michezo hapa nchini na akaanza akaigusia Simba Sports Club, kwa sababu hapa nchini David, kuna timu nyingi sana za changamoto nyingi. Kuna timu hapa nchini hazina uwezo hata wa kusafiri kwenda nje ya nchi kusafirisha wachezaji. Nakumbuka mwaka jana kuna timu ilishindwa kusafiri kwenda nchi fulani kucheza michuano ya CAF.
Ya kina biashara wale.
Biashara walishindwa. Sasa kuna timu zingine hapa David zinatoka kucheza mpira Arusha, siku hiyo zinaunganisha, zina mchezo, yani timu iko Arusha, inatoka asubuhi, mchezaji hawezi kulala kupumzika, usiku ule ule wametoka uwanjani leo, waanza safari ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya kesho. Wanaingia uwanjani wakiwa wamechoka sana. Timu hizo zipo. Engineer Hersi hakutaka kuzungumza yote hayo. Kwa mimi naamini kwamba kuna timu ambazo zina changamoto kubwa kuliko Simba. Hizi za Simba, Simba tayari ni timu kubwa, ina sponsors, ina matangazo, ina endorsement kibao. Kwa hiyo eneo la governance ni ka component kadogo mno ambako hakapaswi kuhukumu Simba kwamba ina changamoto kiasi hicho. Kuna timu nchi zina hali mbaya sana ambazo engineer angeweza kuzitolea mfano. Sasa kwa nini inazua discussion? Mimi naamini kwamba engineer angezungumzia biashara David, au angezungumzia Stand United, au angezungumzia JKT Ruvu au Azam au whoever, haya makelele usingesikia.
Asinge trend.
Kwa sababu amezungumzia moja ya timu kubwa hapa nchini. Na ni yeye ni kiongozi, kwa sababu kwenye hili ni kwamba hatuwezi kukataa kwamba engineer kwenye hii ana mgogoro wa kimaslahi. Tunapata ana mgogoro wa kimaslahi kwa sababu yeye ni kiongozi wa klabu hapa nchini Young African, Simba ni watani zake. Kwa hiyo jaribio lolote la kwenda kuzungumza kule nje changamoto za Simba linakuwa defined kwamba ametumia jukwaa hilo, ametumia anasema forum ambao sio sahihi kupeleka, kwa sababu mimi naamini kwamba hata kama angesema hayo bado wale hiyo African Club Association hawana uwezo wa kucure hayo matatizo, hawana uwezo wa kuwasaidia Simba kupunguza matatizo yao. Kwa bado hata kama asingesema ilikuwa ni ile, hata kama amesema bado chombo kile hakina uwezo wa kufanya chochote. Lakini la pili ni kwamba je, engineer ni mamlaka sahihi ya kuzungumzia haya? Kwa sababu kwa nafasi alionayo kwenye muundo wa CAF, Kenya kama chama ni association. Sina imani kwamba kwenye mfumo wa CAF kwenye muundo wa CAF ile association ambayo engineer anaiongoza ni sehemu ya uongozi wa CAF. Kwa sababu CAF ina kamati yake ya utendaji. Unajua anapatikanaje, right? Engineer sio mjumbe wa kamati ya utendaji. Si ni kweli? Lakini pia CAF ina ile kitu inaitwa secretariat. Engineer sio party hiyo.
Hayupo ya.
Ule ni umoja tu wa vilabu kama sehemu ya kuzungumza na kukutana kwa mwaka. Lakini je, yeye ni mamlaka sahihi ya kuzungumzia matatizo ya Simba kule CAF? Sababu Tanzania ina mamlaka mpira moja tu, TFF.
Yeah.
Kwa hiyo ningedhani labda angezungumza rais wa TFF Wallace Karia, isingeleta makelele sababu ni mamlaka ya mpira. Lakini engineer kwa cheo chake kile ni cheo cha kinani zaidi. I can say it ni ceremonial position. Haina maamuzi yoyote. Kwenye vikao vya CAF kwa maana kamati ya utendaji hayumo. Kwenye kamati kwa maana ya secretariat hayumo. Yuko pale kama ceremonial kuwakilisha mawazo ya vilabu vingine kwenda kule CAF. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye muundo wa CAF engineer hakuwa mamlaka sahihi sana ya kuzungumzia masuala ya Simba kule CAF. Hata kama aliyosema na ukweli fulani kwamba ni kweli Simba ina changamoto, lakini ninaamini kwamba hakuwa proper forum ya kwenda kuasisia hizo changamoto. Angezungumza kwa mfano waziri wa michezo wa Tanzania, au angezungumza katibu mtendaji wa BMT, au angezungumza rais wa TFF, tungesema hii ni mamlaka ya michezo, maybe ingepeleka kule kama sehemu ya kuwasilisha changamoto ili namna gani sasa hawa wakubwa wasaidie Simba. Lakini engineer hana hiyo authority, na sio tu hiyo kwamba sio mamlaka ambayo ni proper ya kuzungumzia hizo changamoto.
Authority.
Yes, hilo ni la kwanza ambalo nafikiri watazamaji hata wanapaswa kulifahamu.
Sawa. Umeeleza vizuri sana. Sasa amelifikisha pale kwa muktadha Wa kujenga ama kubomoa, kwa sababu tunafahamu migogoro ipo. Yanga wana migogoro, Simba wana migogoro yao, na hata majuzi tulimsikia Magori akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi huwa wanacheka, wanafurahia Simba akifungwa na mambo kama hayo, na wengine wana changamoto ya afya ya akili. Hayo alishasema, kitu ambacho anaweza kumaliza, lakini ameenda tu akamention kwamba Simba, akatolea mfano kwamba ndo kuna poor governance na vitu kama hivyo. Ina athari ya namna gani kwenye side mbili tofauti?
Ya kwanza nafikiri ambalo kuhusu kubomoa ni lugha kali sana, sasa kama nitumia kama alibomoa, lakini ambacho nataka kusema ni kwamba ambacho engineer inapaswa kujua ni kwamba Simba ni klabu ya 5 Afrika kwa ubora.
Ya kabisa.
Kwa hiyo hakuna nchi hapa Afrika, Afrika ina nchi jumla 54. Na vilabu vingi sana vinafika hata labda 300 na kitu huko. Hakuna nchi hapa Afrika haifahamu Simba Sports Club. Ni klabu ya 5 Afrika. Kwa jaribio lote lile la kiongozi yote ule wa mpira kwenda kujaribu kudogofya ubora huo ni sehemu ya kutaka kufanya Simba ishuke, na ni kutaka kuaminisha wale wakubwa kwamba hii ambayo tunaambia ni klabu ya 5 Afrika, mbona ndani hapako salama, kwamba huku kwenye ranking hawa wanaongoza, huko Yanga iko chini. Yanga iko mbali sana kwenye ranking. Hawa ni watano. Inakuwaje Yanga inakuwa bora kwenye governance, hawa namba 5 wanakuwa bovu? Hiyo nafikiri ndio engineer alikuwa anajaribu ku demonstrate, alikuwa anajaribu wanasema kuportray kwa wale wakubwa ambao kwangu alikuwa sahihi. Lakini la pili ni kwamba hata kama ameyasema bado hawana uwezo wa hizo changamoto hawezi kuzisolve. Amesema kama sehemu ya majukwaa, lakini bado hakuna msaada ambao atautoa, kwa sababu lazima ujue kwa David kwamba matatizo ya Simba yatamalizwa na wanasimba wenyewe. Hakuna mjomba, hakuna shangazi atoka CAF kuja kusaidia Simba kuresolve matatizo yake. Matatizo, kwa sababu Simba ni club imesajiliwa hapa nchini, ina organi zake za kuresolve matatizo yake. Ina board, mkutano mkuu wa wanachama, kuna secretariat na organi zingine na kamati mbalimbali. Kwa matatizo ya Simba, changamoto za Simba, magomvi ya Simba yatamalizwa na wanasimba wenyewe. Hakuna mjomba atoka CAF, si FIFA kuja kusuluhisha ugomvi wa Simba. Ni Simba peke yao, sisi wana Simba na mimi nikiwemo, ndio tutakaomaliza migogoro iliyopo Simba. Ndio maana nasema kwamba Engineer Hersi kama mwenyekiti wa rais wa club hapa nchini wa Young African, watani zetu, kwenye hili hawezi kukataa kwamba kwenye hili ana mgogoro wa kimaslahi. Na ndio maana kwa nia kutoa mfano wa klabu zingine, kwa nia kutoa mfano wa klabu kama Stand, klabu kama JKT, klabu kama Biashara, klabu kama Ndanda FC ambayo ishashuka daraja huko, klabu kama Majimaji, Mbeya City, South Africa.
Maji South Africa wakisema
Yeye engineer akaenda straight kwa Simba ambao anajua kwamba hawa watu ni watani zetu sisi. Umenipata? Kwa hiyo kwenye hili engineer ana conflict of interest. Hili hawezi kukataa. Anaweza akawa alikuwa na message nzuri sana, alikuwa na ujumbe proper kwa wakati, lakini ujumbe ameutoa katika muktadha ambao unaonekana kabisa kwamba lengo lake lilikuwa ni kujaribu kuibagaza, kuizodoa na kuidogofya Simba ambayo ni klabu ya 5 Afrika kwa bora, ambayo iko juu ya Yanga.
kwa pengine kuna mazuri ya Simba ambayo yalipaswa pia kuchukuliwa kama mfano katika podium ile.
Ndio maana of course kwamba moja ya zuri nimesema kwamba hii ni klabu ya 5 Afrika kwa bora, iko juu ya Yanga.
Yeah. Na msimu jana tu wamefika finali.
Yes, iko juu ya Yanga. Kwa hiyo engineer angeweza kudisplay mazuri na akamalizia na sababu ukiangalia kwenye ile hotuba huoni moja kwa moja akizungumzia mazuri ya Simba, ameenda straight kwamba kuna changamoto ya governance, lakini pia anasahau kwamba issue ya governance sio tu Simba David, hata Yanga. Leo Yanga pia katika mchakato wa transformation hajakamilisha bado, si ndio? Sasa kama hajakamilisha, maana yake hata wao pia wana changamoto ya governance. Alipaswa kubalance kwamba hivi vilabu vyote vya Tanzania, sisi Yanga na Simba wenzetu, leo ni mwaka wa 4 wa 5 tuna struggle kufanya nini? Transformation. Lakini engineer alienda straight kwa kuisonda Simba, swala ambalo nafikiri mashabiki wa Simba wameidefine kwamba ilikuwa ni kujaribu kuidogofya Simba, kuibagaza Simba na kutaka kuaminisha wale wakubwa kwamba hii klabu namba 5 Afrika inakuwaje namba 5 afu kwenye governance ni mbovu kiasi hicho. Kwa hiyo anaweza kama amezungumza jambo la ukweli. Na mimi nimesema kwamba Simba imeonyesha wazi kwamba kuna mle ndani hapo sawa. Mwenyekiti wa bodi Magoli amesema hadharani kwamba kuna watu wana ugonjwa wa afya ya akili pale Simba, mimi sijui ni kina nani. Lakini pia amesema kuna viongozi wa Simba, Simba ikifungwa wanashangilia. Mimi sijui ni, lakini hiyo kauli pekee inakuonyesha kwamba Simba hapako sawa sana.
Wanachekea chooni.
Hata mkutano mkuu juzi umeona mkutano mkuu wa Simba ulivyoanza ulivyoisha, kila mtu anajua. Wanipata hayo pekee yanamaanisha kweli eneo la governance na shida. Lakini hata kama ni ukweli kiasi gani, tunaangalia David limezungumzwa na nani? Question ya watu wengi iko hapo.
Kwamba hii issue ya governance ambayo ina ukweli kweli inazungumzwa nani na kwa nini kasonda tu Simba? Je, issue ya governance iko shida ya governance iko Simba peke yake? Klabu zingine hazina issue hiyo? Ukijumuisha hata hiyo unaona kwamba kumbe aliyesema anasema kwa kofia ya urais wa wenyekiti wa ACA, lakini huyo kumbe pia huku ndani ni rais wa Yanga, kwa na maslahi na mgogoro wa kimaslahi hapa.
ACA. Yeah, kuna wapinzani.
Anazungumza katika muktadha ambao labda ni kutaka kuizodoa Simba, kuidogofisha. Ndio maana sasa discussion imekuwa kubwa. Nimemsikia mwenyekiti wa Simba Mangungu amejaribu kujibu na nini, lakini hakwenda
Fagia, ukiwa fagia unaanzia mbele.
anzia mbele kwanza, ukuje nyuma hivi. Kwa hiyo unaona kwamba discussion imeanzia hapo kwamba aliyesema nani, amelisemea wapi na kwa nini kamgusa moja kwa moja mtani wake. Lakini cha pili ni kwamba je, hata kama kweli kuna hizo changamoto, yeye ni msemaji wa Simba? Kwa sababu kama nilivyokuambia David kwamba kwenye mfumo wa CAF hiyo nafasi ya Engineer Hersi haipo.
Kabisa haipo kabisa.
Kama tendaji unajua na watu wanapatikanaje kwenda CAF. Akina wale Skalia si wajumbe kule wanapatikanaje wale?
Wapo kule, yes.
Secretariat hayumo. Kwa hiyo ni muungano, lakini pia ni kwamba sio kwamba akina Wydad, akina Al Ahly, akina Al Hilal hawana changamoto. Wana changamoto, lakini kwa nini pale hazisemi pale?
Kwa maana hajafanya research kwa sababu hapa katika vitu ambavyo mimi pia nilikuwa najiuliza, nimewahi kuona kipindi cha nyuma kina Enyimba ya Nigeria kwa fahamu vizuri sana, TP Mazembe Tupwisa wamechukua ubingwa wa CAF mara 5, Zamalek mara 5, Wydad wamepotea, Raja nao walikuwa wafaa vizuri.
Yeah, yes. Yes. Yeah,
Kwa nini asingeenda kudigi kufahamu wanapitia changamoto gani kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF?
wapi?
Lakini pia political instability tumeona pia ni changamoto. Sudan leo mechi hazichezwi, watu wanahangaika huku na huku na huku.
Yes. Viwanja wanahamishia nchi jirani.
Kwa nini asinge raise hoja ya namna gani kuvisaidia vilabu ambavyo vinateseka kupitia vurugu ambazo zinaendelea kwenye mataifa yao ili kuwatengenezea the good way wao waweze kuperform? Kwa nini amekuja kwenye engo tu ya namna hii, poor governance? Lakini kwao pia tumeona mambo ni mengi yanaendelea, ina maana kwao kuko salama.
Ndio maana nasema kwamba upande huu wa CECAFA saa hizi tunafanya vizuri sana kwenye michezo. Tumeingiza timu, nakwambia timu ya 5 Afrika inatoka ukanda huu wa CECAFA. Sasa nidhani engineer angeenda mbali zaidi. Vilabu vya kaskazini kule vingi vimeshuka chini na vingine vina shida kama wasema political stability, vinabadilisha viwanja viweze kucheza nyumbani kwao. Nifikia angeenda zaidi akachimba akafanya utafiti kwamba nini kifanyike, CAF ifanyike. Lakini pia kuna klabu nyingi. Mimi ningemwona engineer kama mtu mzalendo sana, kama kwa mfano yeye mwenyewe ni shahidi, juzi wameenda nchi gani wamefanywa fujo huko Yanga, wamefunga timu fulani huko.
Si pale JS Kabylie wakaanza kufukuzwa,
Yes, wamefanywa fujo. Haya kuzungumzia engineer kuyaona kwamba ni ya kusema pale kwamba baadhi ya klabu za kaskazini zinafanyia fujo vilabu vya Tanzania. Wanapigwa tochi usiku kule wakienda, wanapigwa mawe, muda mwingine wanarushiwa chupa, muda mwingine wananyimwa hotel.
wanarushiwa chupa,
Hasa engineer kwa nini asiseme hayo kwamba hata sisi juzi klabu yetu imefanywa fujo nchi fulani na vile ziko wazi, unaona kina Diarra wanakimbia wanajificha chini ya ulinzi mkali. Hizo ni changamoto. Yaani hapaswa kukimbilia kwenye governance ya Simba wakati wenyewe juzi hapa tu wamefukuzwa kule kwa mawe. Watoka chini ya ulinzi mkali. Ningemuona engineer Sibati kama angezungumzia kwamba pia baadhi ya timu mwenyeji za ukanda fulani wa kaskazini huku sisi tuliofanywa sio sawa. CAF ingilie kati. Kuna malalamiko marefu unajua.
Yes, yeah.
Kuna kipindi fulani Yanga ilinyimwa, nasema goli la wazi kule South Africa kuingia finali ya CAF.
Goli la wazi la Azizi South Africa.
Hayo ndo angesema kwamba haya marefu na hii. Kumbe hata CAF hapo hapo sio waadilifu. Ange outline zile changamoto za kimpira ambazo wao ni wahanga, wameshaonyesha nyimwa ushindi mara kadhaa.
Ili kujenga.
Sasa injinia baada ya kusema hayo, baada ya kuambia ukweli wakubwa wale, na kuna kipindi fulani nakumbuka Robert Mugabe aliwahi kuambia wazungu UN kule kwamba nyinyi mko toba kuonea Waafrika na pua zenu ni ndefu, lakini nyinyi hamko tayari kuwajibishana. Sasa ningemuona engineer Smart kama angenyosha kidole wale wakubwa pale pale mbele yao kwamba kuna timu zenu za tuonea, zinatupiga mawe, zinatunyima hoteli.
Simba kusema kwamba hizi tetesi kwamba wanataka hata wasijiunge na hiyo chama cha ACA.
Kwanza David lazima ujue kwamba kujiunga na hicho chama sio lazima. CAF hailazimishi kwamba kila klabu ya Afrika lazima iwe wanachama wa ACA, sio lazima, ni option. Sasa ukweli huo haufanye kuwe na kesi. Kwa mimi nashauri kwamba kama wanachama waaminifu wa Simba, hizo hela ambazo Simba inataka kuzitenga za mwakili, mimi nasema kwa hata kipindi kile kama wakili kwamba mimi kama wakili na mwana Simba nishauri kwamba klabu yangu ya Simba hizo fedha ambazo inapanga kuzilipa kwa of course mimi sijui kama Simba kama tajua David pia hapa kuna mambo mawili. Kuna maoni ya mashabiki mitandaoni na maamuzi ya Simba ni taasisi ambayo inaongozwa kwa vikao. Sijasikia mpaka leo Simba kupitia bodi au mwenyekiti wake au msemaji wake Ikiconfirm kwamba inakwenda mahakamani. Sijasikia. Hayo yanasema ni ya mashabiki mitandao, lakini Simba kama club ina vikao vyake rasmi kupitia bodi yake, kupitia secretariat. Sijaona mpaka leo taarifa kwa umma Simba ikiandika kwamba imeelekeza mawakili wake kama taasisi wafungue kesi, wafungue shauri mahakamani dhidi ya Engineer Hersi. Kwa nataka niweke hapo sasa kwamba as long as hakuna kesi, kwa maana kwamba as long as Simba haijatoa mpaka sasa statement official kwamba inaenda mahakamani kumshtaki engineer, hani maneno ya mitaani. Lakini cha pili, kama mpango wanao kwa kama Simba kupitia organi zake za kikatiba kwa maana ya bodi pamoja na secretariat ina mpango kwenda mahakamani kumshtaki engineer, mimi nashauri kwamba hizo fedha wazielekeze mahala pengine kwa ajili ya usajili wa dirisha dogo au waongeze mishahara kwa wafanyakazi. Hakuna kesi hapo, tapoteza muda tu. Aliongea engineer ina usahihi kama ni pale Simba kuna changamoto za governance, lakini forum iliyotumika kuzisema haikuwa sahihi. Kuna
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.